Jonathan Sowah. Sowah anajaribu kuingia ndani, kunacheza vizuri kabisa Djigui Diarra. Screen protector anza haraka kabisa, wataka kufanya counter attack. Bala Musa Conte kwake Dumbia, Dumbia Mudathir Yahya Bas. Pacome Zouzoua ingiza ndani kule kwake Andy Boyeli, Boyeli cheza kule Moussa Camara.
Ikiwa zimebaki siku kadhaa ambapo kuelekea katika mtanange wa ufunguzi wa ligi ya soka Tanzania bara, ligi kuu ya NBC, katika mchezo wa ngao ya hisani ambapo tutazikutanisha klabu ya soka Dar es Salaam Africa dhidi ya klabu ya soka Simba katika mchezo wa ngao ya hisani, ambapo msimu huu utachezwa mchezo mmoja tu, ambapo ni tofauti na misimu mingine miwili iliyotangulia ambapo kuna mechi za nusu fainali mpaka fainali. Lakini kwa msimu huu kutokana na ugumu wa ratiba, moja kwa moja imetakiwa ichezwe mchezo mmoja tu, na mchezo huu utapigwa siku ya Septemba 16 katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 11 kamili jioni, ambapo moja kwa moja mtanange huo utatoa mwangaza ama utatoa uashiria kwamba rasmi ligi ya soka Tanzania bara, ligi ya NBC itakwenda kuanza rasmi. Lakini kumbukwe vikosi vya timu zote mbili, Simba na klabu ya soka Dar es Salaam Africa, wote tayari wameshafanya usajili kutoka maeneo mbalimbali. Moja kwa moja tayari wameshapata vikosi vipya. Klabu ya soka Yanga wameongeza wachezaji kama vile alivyokuwa Lassine Kouma, Celestin Ecua, Offin Chikola, Edmund John, bila kusahau Andy Boyeli, Mohamed Doumbia na wachezaji wengine wengi. Lakini pia upande wa klabu ya soka ya Simba wao wameongeza wachezaji wakali kweli kweli kama ilivyokuwa Rushine De Reuck, lakini pia bila kusahau Jacob Suleiman, Wilson Nangu, lakini pia bila kusahau Jonathan Sowah na wachezaji wengine wengi ambao wamejiunga ndani ya kikosi hicho cha klabu ya soka Simba kina Mohamed Bajaber, lakini bila kusahau Neo Maema na wengine wengi sana, ambapo moja kwa moja ni kuelekea katika msimu na uwezo kufuata sasa kwamba mchezo huo kuelekea katika mchezo huo moja kwa moja amepakia katika ukurasa wake wa Instagram mtangazaji kutoka katika shirika la utangazaji Tanzania la Azam Media Limited, Baraka Addison Mpenja akionyesha kionjo kuelekea katika mtanange huo ambao utapigwa siku ya tarehe 16. Na mimi sitaki kuzungumza sana, tutakuona hizo ni advertiser ambazo zitakuwa katika mchezo utakaofuata wa klabu ya soka Simba dhidi ya Yanga. Wewe unachotakiwa kuandikia maoni yako hapo chini kwamba je, unauonaje mchezo huo? Tuandikie kwenye comment hapo chini, nasi tutajaribu kupitia comment ya mtu mmoja baada ya mtu mwingine. Kwako Baraka Mpenja.
Zouzoua kwenye njia sasa kumtafuta Andy Boyeli, jaribu kuingia ndani kule, anakataa vizuri kabisa Rushine De Reuck. De Reuck sasa cheza back pass kwake Moussa Camara. Kamara anamtafuta Jean Charles Ahoua, anamtafuta Elie Mpanzu. Mpanzu anabadilisha upande kumtafuta kule Nabi Kamara. Amepanda vizuri kabisa Nabi Kamara, achia pasi kwake Alassane Kante, Kante kwake Jonathan Sowah. Sowah anajaribu kuingia ndani, kunacheza vizuri kabisa Djigui Diarra. Screen protector anza haraka kabisa, wataka kufanya counter attack. Bala Musa Conte kwake Dumbia, Dumbia Mudathir Yahya Bas. Pacome Zouzoua ingiza ndani kule kwake Andy Boyeli, Boyeli cheza kule Moussa Camara. Watauana hawa. Hawa bwana Simba na Yanga, au sio bwana? Ukisikia Andy Boyeli afu naachia kidogo pale kama hivi. Hapo anakwenda vizuri Jonathan Sowah. Bana tarehe 16 ni dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba, ngao ya jamii. Utakuwa ni mchezo mkali sana bila shaka. Tumbe uzima, tumbe uzima, au sio bwana?